Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naona namna ambavyo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam jinsi ambavyo wamehamasika sana kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye aliyefungua dimba hili kubwa la kuwaunga mkono sana hasa clubs mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi ya Tanzania. Mtafahamu kwamba kesho Yanga watakuwa sasa na mchezo wa fainali ya kwanza, lakini sisi tulichokifanya ni kugawa tiketi na kuangalia je, mechi hii au klabu hii ina wapenzi? Lakini tumegundua kwamba ina wapenzi wengi sana, na hivi ninavyoongea najiandaa sasa angalau niweze kuangalia namna ya kuweza kuongeza tena tiketi, kama lango la kununua tiketi itakuwa bado liko wazi, ili angalau sasa tuweze kutembea kwenye vijiwe vingine tuwagawie pia Watanzania wenzetu ambao wanawiwa kwenda kuwashangilia wenzetu wa Tanzania. Mtakumbuka kwamba tarehe 3 pia kutakuwa kuna fainali ya pili ambayo itachezwa Algeria. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa ndege ambayo itapakia watu chini ya 260, lakini kwa maana ya ukitoa wale watumishi wa kwenye ndege ni kama kuna nafasi kama 250 ambazo sasa zitaratibiwa na wenzetu wa Yanga kwa ujumla wake. Sasa wenzetu wa Algeria wao wamejiandaa kiasi kikubwa kushangilia uwanjani. Kwa hiyo na sisi maana yake ni kwamba management ya Yanga kwa ujumla itatoa utaratibu wake, lakini watu wengi sana wameonyesha maombi makubwa sana ya kwenda kushangilia kule Algeria. Na hata hivi inaonekana kabisa ndege itakuwa ni ndogo. Lakini kikubwa ni kitu gani? Ni kwamba tunahamasika kuanza kuwekeza kwa kiasi kubwa sana katika sekta ya michezo. Inaonyesha kwa dhati kabisa kwamba klabu ya Yanga, klabu ya Simba, klabu za Azam na zingine nyingi zinapendwa sana hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo nitoe rai kwamba kwa wale ambao wamekosa, ambao hawajapewa, hii ilikuwa ni ishara tu. Mheshimiwa Rais alinunua tiketi 5,000. Kwa maana tiketi moja shilingi 5,000 na tiketi 5,000 maana yake ni milioni 25. Na mimi nilinunua tiketi 1,000 tu ambazo ni chache sana na tumegawa zote kabisa, zimekwisha. Sasa tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukapata zingine ili tuelekee kwenye vijiwe vingine tuwagawie na tuhamasishe watu uwanja wa ujaze. Wakiujaza ndio hamasa kwa wenzetu, na tunaamini kabisa kwamba kesho watatoka na ushindi. Lakini kwa nini mkuu wa mkoa leo anazungumzia Yanga? Sio kwamba mimi labda ni mshangiliaji mkubwa sana sasa wa Yanga kiasi kwamba timu zingine sizishangilia au klabu zingine sishangilie. Yanga imesajiliwa pale Ilala. Ilala ni wilaya ya mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi ndiye mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nashangilia klabu ya nyumbani, kwa maana kwamba inapofanya vizuri basi mimi nahamasika. Lakini mbili, klabu hii sasa inatangaza Tanzania kwenye nchi nyingi za Afrika na hata kimataifa zaidi. Kwa hiyo pia nahamasika mimi na wenzangu wengine wengi wanaoshangilia clubs zingine kuwa pamoja na Yanga kwa sababu imebeba nembo ya taifa sasa. Kwa kesho Yanga sio tu klabu ya wachache, Yanga ni sasa ni timu ya taifa kwa kesho. Na kwa mantikio wote tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuishangilia Yanga.
Ndio mheshimiwa, mimi nataka nifahamu kwa hamasa hii ambayo umeona kwa mashabiki ambao wamejitokeza kwa muda mchache ambao umetangaza labda kutoa tiketi kuelekea katika mchezo wa kesho wa fainali ya kwanza, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini pia kama Yanga itashinda, maana yake itakuwa imekukaribisha rasmi Dar es Salaam.
Mimi kwanza naiombea Yanga ishinde kwa sababu kwenye michezo kila mmoja anajiandaa kushinda. Na kama Yanga itashinda maana yake ni kwamba mimi kwangu itakuwa ni furaha kubwa sana. Lakini hatuombei kushindwa. Na jinsi ninavyoona hizi hamasa hamasa, watu wengi wanahamasika kufika uwanjani. Mchezo wa mpira au mchezo wowote unahitaji hamasa. Kwa hiyo inawezekana hata ndani tusiwe wazuri sana, lakini makelele yetu yakawabeba wachezaji. Ndio maana nasisitiza kwamba kwa makelele haya naona mimi kwangu ni ishara ya kwanza ya Yanga kuchukua ushindi.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.